Tutaachwa, tutafanya nini? Baba pengine anatupiga, hatoi majukumu na pesa anayo, atumia pesa yote nje. Kwa hiyo tusiwe muhali, tutoe taarifa kwenye vyombo vya sheria. Na kwa maoni, kwa kumalizia maoni yetu, wanawake tunazalilika na watoto majumbani. Unaolewa toka uko msichana mdogo sana, unakaa na mume miaka 25, 26, mshazaa watoto 7, 8, anakuachia majukumu yote. Majukumu ya bebe vipi? Unakwenda kwenye mahakama wakati yeye baba ndiyo mkosa wa sheria zote, sheria zote hatimizi lolote, anakutesa na watoto.
Ukifiliwa kama mimi nishafiliwa na mume wawili, lakini mpaka hivi ninavyokuambia, alipokufa mume wa kwanza nina watoto wawili, sijarisi mpaka hapo nilipofika, wala watoto wala hakuna tena kilichopo, baadhi ya vitu vipo. Na mume wa pili kafariki, kama sasa hivi ana miaka 10 alipofariki, mimi na mimba ya huyo mwanangu wa mwisho sasa hivi. Sijarisi, siulizwi, mtoto hajui familia ya baba wala hajui chochote. Na mwisho mama mtu aliniambia kama kamzaa yeye, mimi sina ruhusa ya kurisi, kwa sababu hata kama ni ile mali yeye ndo aliumia zaidi kuliko yeye, na yuko mpaka leo kwenye nyumba. Na ndo kwa hiyo mambo ni mengi tu. Sheria ihakikishe familia ya mume inapewa majukumu ya kusimamia familia, kwa sababu saa nyingine ndo pengine mume kafariki ama hajafariki, lakini mume anadharau ile familia. Kwa hiyo iwekwe sheria ya kusimamia ile familia kwa ajili ya wale watoto, kumsaidia mwanamke. Mwanamke peke yake hawezi kuisimamia ile familia.
Kuchukuliwa kwa hatua za haraka kwa wale watu wanapofanywa vitendo vya udhalilishaji kwa hawa watoto, kwa sababu kupelekea kuchelewesha. Mara nyingi wale wanaofanya yale makosa warudia rudia, kwa sababu haoni kama kuna adhabu inayofuatia. Kuna wale ambao hawajafanya, kwa vile yule mwenzao alifanya hajachukuliwa hatua yoyote, na yeye atafanya. Lakini kama yule aliyofanya alichukuliwa hatua ya haraka, tayari watu watapata kujifunza pale.
Ushirikiano baina ya mzazi na mzazi pamoja na majirani kwa ujumla. Iwapo baba hataki kutoa huduma kwa watoto wake na ana uwezo wake kimaisha, usimwonee muhali kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.